Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba wanachama wa uchapishaji na uuzaji wa vitabu nchini wanapinga uamuzi wa serikali kupitia taasisi ya ukuzaji mitaala nchini KICD wa kubadilisha mtaala na kuagiza kuchapisha vitabu vipya vya mtaala wa umilisi CBC. Wakizungumza hapa Nairobi, wauzaji wa vitabu wanadai kwamba hatua hiyo ya ghafla italeta hasara kubwa kifedha kwa kuwa tayari walikuwa wamewekeza katika kuchapisha na kusambaza vitabu vya CBC ambavyo sasa havitakuwa na thamani tena.
As another grade is coming in, you are throwing away books. Until last year, when they introduced now the grade 8, we had to throw away books for class 8. So now, when we felt that this is the moment, we want now to start enjoying selling the books for CBC without throwing any other book. Then, to our shock, we find and realize that KICD have talked to the publishers. They have introduced new curriculum designs. They have changed the contents of the books, and they have instructed the publishers to print new books.
This is something that is affecting us in a big ways. So my take is, why does the government listen to us? Why does the government take control about these issues? So mine, I'm so disappointed with this government, the government that we elected, the government that does not care for us, because you cannot bring any changes without involving us as a stakeholder.
It is a nightmare. No bookseller ambaye anataka kuangalia shelves zake. Ukiimagine ya kwamba everything that you are seeing from PP1 to grade 4, it is a dead stock. We also don't know about the fate of grade 5, grade 6 and grade 7. And some of those books are just newly placed into our shelves.